Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Anaweza kubadilisha wigi yake afu ndo aje kuongelea magari. Wigi ile ina miaka 6 au 7 tu zake mpaka wanakuwa wale. Hajabadilisha.
Kwa mali yake ana mawigi mengi ila anapenda.
Ana wigi nyingi wapi? Wigi moja lile lile. Lini kabadilisha wigi? Diamond asiposti wanawake zake, anaua nyimbo za watu. Diamond sijui anaua kiki za watu. Kwa hiyo ni Diamond tu, kama wewe una nguvu, nyimbo yako kama nzuri itaenda, itaenda tu.
Na pia Konde Boy leo anatoa nyimbo.
Na usinitajie uchafu, tajie vitu vya watu wa maana.
Mdada ambaye anaendelea kusumbua sana katika mitandao ya kijamii ni Mange Kimambi. Ni mdada ambaye amekuwa akizungumzia sana maisha ya watu huku akitoa maneno makali kwa Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady na familia nzima ya WCB. Sasa Zari the Boss Lady ameonekana kuungana na mmoja kati ya mtangazaji wa pale WCB anajulikana kwa jina la Juma Lokole. Juma Lokole amekuwa akimzungumzia sana Mange Kimambi kwamba yale ambayo anafanya sio mazuri kusema kweli, kwani Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya msanii mkubwa na anafanya vizuri kila kukicha, anapaswa kupewa pongezi na kusifiwa ili endelee kufanya kazi nzuri zaidi. Sasa kuna mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii ambapo inamuonesha kwamba Zari the Boss Lady amemuunga mkono Juma Lokole, ambapo hapo mwanzo Juma Lokole na Zari the Boss Lady walikuwa maadui wakubwa sana. Sasa Juma Lokole amesema hivi: siku zote Mange Kimambi amekuwa mtu ambaye anabadilika badilika, yani kama kinyonga. Siku nyingine atakuwa kwa Alikiba, siku nyingine kwa Harmonize. Sasa anamshambulia Diamond Platnumz, ambapo huko nyuma Diamond Platnumz ameshawahi kumsapoti Mange Kimambi. Mange Kimambi amekuwa akimrushia maneno makali sana Diamond Platnumz kwa kusema kwamba anaishi maisha feki na vitu ambavyo anamiliki sio vyake, ni vitu vya kupewa tu na mabosi wake kama huyo Kusaha. Sasa maneno ambayo Juma Lokole ameambia Mange Kimambi yamemuumiza sana Mange Kimambi, ambapo Zari the Boss Lady baada ya kuona klipu ya Juma Lokole ameamua kumshukuru sana Juma Lokole kwa kuandika caption hii ambayo iliambatanisha na picha ambayo alipigwa na Juma Lokole huku akimkisi. Zari the Boss Lady amesema hivi: kweli kisi yako ilikuwa ya upendo, leo nimeamini huyu mdada ni kigeugeu kweli, amekuwa akisaramatisha urafiki wa watu, mapenzi, huku akionekana kama ni mwema. Juma Lokole, mimi na wewe tumekuwa katika uadui mkubwa sana, lakini kwa hili naomba tushikamane kuweza kumtokomeza huyu adui mkubwa sana wa watu, kwani ameendelea kuwapotosha umma kwa maneno mbalimbali ambayo amekuwa akiyatoa, maneno ambayo sio mazuri kwa jamii. Juma Lokole, kisi yako ndiyo ya mafanikio baina ya mimi na wewe, na kuomba tuendelee kushirikiana, kwani hili janga si langu peke yangu, ni letu sote. Kwa pamoja tunaweza kumwondoa adui huyu kichaa wa huko Marekani. Asante Juma Lokole. Baada ya posti hiyo ya Zari the Boss Lady, baada ya kuposti mashabiki wa Mange Kimambi wakaanza kurusha maneno makali sana kwa Zari the Boss Lady, huku akisema kwamba hatuweza kumpoteza Mange Kimambi, kwani Mange Kimambi nyota yake ni kubwa sana kwa hapa. Kwa hiyo ikiwa nyota ya Mange Kimambi ni kubwa, ni vigumu sana kuweza kumpoteza Mange Kimambi. Wao wasubiri tu vitu ambavyo vimeandaliwa na Mange Kimambi. Sasa kuna watu ambao wamekuwa wakimsupport sana Zari the Boss Lady baada ya kuona posti hiyo ya Mange Kimambi, na wao wakamjibu Mange Kimambi kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye amemsaidia sana Mange Kimambi kuweza kujulikana na kuendelea kumsaidia kupata follower wengi katika platform ya Instagram. Ni mtu ambaye amekuwa akipewa data za watu mbalimbali ambao zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa sasa Diamond Platnumz amekuwa kimya kutozungumza kitu chochote kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, huku watu wakisema kwamba huenda Diamond Platnumz ameshamjua na amempuuza Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akisema, huku inadhaniwa kwamba mambo ambayo yamekuwa yakiendelea sio ya kweli ambayo yamekuwa yakimuhusu Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kwa sasa yuko huko Marekani kwa kesho kwa uchukuaji wa tunzo za BET ambazo kila mmoja amekuwa akisema kwamba Diamond Platnumz mara hii ana uwezo mkubwa wa kuchukua tunzo hii, ambapo anachuana na kina Burna Boy, Wizkid na wengine wengi katika bara la Afrika. Lakini kwa Afrika Mashariki anayewakilisha ni Diamond Platnumz. Sasa jambo hilo limekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii ambapo timu mbalimbali zimekuwa zikisema kwamba Mange Kimambi amekuwa tofauti kabisa, ni Mtanzania lakini ameonekana kutopendezwa na yale yote ambayo maendeleo yaendelea kutokea katika nchi ya Tanzania. Amekuwa akiwakosoa watu, uongozi wa Rais John Pombe Magufuli amekuwa akikosoa sana, huku akisema kwamba kwa sasa yeye ana uraia wa Marekani kwani ameishi miaka mingi huko Marekani. Gumzo kubwa lilipokuja pale ambapo Diamond Platnumz aliponunua gari aina ya Cadillac Recycle ambayo gari hiyo ilikuwa ni ya thamani sana, huku Mange Kimambi akisema kwamba hiyo ni gari ya kawaida sana huko kwao, kwani zimekuwa kama aba tu. Diamond Platnumz asijisifu kwa kuwa na gari kubwa ambazo watu wengine hawana. Kwa Tanzania kitanzania atakuwa ni msanii wa kwanza kuweza kumiliki gari aina hiyo, lakini huku kwetu nje ni gari ya kawaida sana, na watu ambao wanamiliki ni watu wenye maisha ya kawaida huko Texas, Marekani. Diamond Platnumz anaomba sana watu waendelee kumsapoti kwa tunzo ambayo ameendelea kuifuata huko Marekani, ambapo kesho inatarajiwa tunzo hizo kuweza kutolewa katika taifa hilo la Marekani. Wewe unahisi ni nani ambaye atachukua tunzo hiyo ambayo watu wawili wameonekana waking'ang'ania kuipata tunzo hiyo? Ulikuwa na mimi TheoneOfficial, endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na updates mbali mbali ambazo zinaendelea kutrendi ndani na nje ya Tanzania.